Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye ulimwengu wa INT, nikimaanisha entertainment, msanuaji tena kwenye mic. Leo tuko na ule bi mkubwa yule, kama uliangalia fresh kwenye zile tekiteki za kuanguka mara mtu analia kwenye Niepushie, alihusika hapa bi mkubwa. Sasa leo tunapenda kuishi naye kidogo kwenye exclusive interview uweze kufahamu ile story ilikuwaje ile, maana hadi ulie ni kazi kubwa. Inakuwaje bi mkubwa?
Salama.
Mambo ni boom boom.
Yeah, tunashukuru tupo vizuri.
Harakati ziko sawa?
Yeah.
Eh? Mwaka huu ni wako au sio?
Ah, kivipi labda?
Eh?
Mwaka.
Ah, kazi ndo tushaanza kuziona nini, umeshirikishwa kwa wasanii wa kuimba nini?
Yeah, kawaida hiyo jamani. Eh.
Wako na feel vipi mfano msanii akija akikucheki, "Wa tufanye kazi moja mbili tatu unigizie kwenye vitu vyangu hivi." Au una feel vipi wewe labda?
Ah, najisikia vizuri tu, najisikia raha maana ni kipaji changu kinatumika.
Hizo zinatokeaga sana sana hizo au ni zile tu za mara moja moja nini?
Yeah, ni mara moja moja tu kwenye mziki, ila kwenye igizo ndo mara nyingi. Yeah.
Hivi mwigizaji ni mtu ambaye anatakiwa awe vipi labda? Yaani zile character zile anatakiwa mtu wa hivi nini, muonekano nini, sijui vitu kama na hivyo. Ni mtu wa aina gani anatakiwa awe vipi?
Ah, mimi kwa upande wangu nikisema muonekano hapo nitakuwa nimekosea kwa sababu
Yaani kwa upande wako sasa wewe kama mwigizaji.
yeah, mimi kama mimi kwa upande wangu nikisema muonekano wa mwigizaji nitakuwa nimekosea, sababu hawezi ukajua ni mtu yupi, muonekano wake uko vipi na kipaji chake pia ndo kinatumika. Sasa mimi nikitafuta muonekano wa mtu ndo
Yaani nazungumzia kwenye scene sasa, anavyotakiwa awe.
kwenye sini mwigizaji anatakiwa awe kwanza serious. Kama ni sini ya kuwa serious unakuwa serious. Kama ni sini ya kuwa umekasirika unaonyesha hasira zako, na kama ni sini ya kucheka unacheka.
Okay, sasa hivi tuko 2024 na jana jana hapo tuliacha 2023. Sawa? And na I mean uliwahi kuonekana kwenye track nyingi pia nahisi mwaka jana. Na labda tutegemee utofauti gani ambao unakuja nao mwaka huu kulingana na kazi ambazo tunazifanya.
Tofauti na utegemea kwa mashabiki. Ya, kwa mashabiki watakavyopokea 2023 na pia watakavyopokea 2024 ndio itanipa ule motisha wa kusema kwamba 2024 nibadilike vipi.
Kuna ile wanasema kwamba yani siku nzuri huonekana asubuhi, na yeye nahisi ni asubuhi ya mwaka huu. Na mwaka jana pia ulikuwa na asubuhi yake. Mapokezi ya mwaka jana ulivyopokelewa na mwaka huu, unaona kama vile yako sawa sawa?
Ndiyo, naona tu mapokezi ya mwaka jana na mwaka huu yapo sawa sawa. Japokuwa mwaka jana nilistopisha kazi kwa kipindi cha kutosha. Yaani nimekaa kwa kweli muda mrefu toka mwezi wa 8 mpaka ulifika mwezi wa 12 sikuingia location. So nilikuwa na matatizo mengine ambayo yalikuwa yamenikumba, matatizo ya kifamilia. Ya, kwa hiyo hicho kitu kilinisababisha kwa muda wote huo. Pia mashabiki walipiga simu sana. Vipi, mbona hatukuoni, yani hatuoni movie zako mpya sijui nini. Wengine wakawa wanapigia Kilozo simu, vipi Kilozo, mbona sasa hivi tunaona mama yako amekuwa mama yako mwingine, yule tunaimzoea tumuone yuko wapi, au ndo ameacha au? Lakini ilikuwa sio hivyo. Ya, nashukuru Mungu maana aliweza kunitetelea kwenye yale matatizo ambayo nilikuwa nayo, na kwa sasa hivi naona kama nitasimama mimi kama mimi. Ndiyo.
Okay, twende kwa hili hapa kuhusu Niepushie. Sawa, ni ngoma ya mdogo wetu ambayo alikuwa anaitwa Founder TZ. Aliacha track yake hapa Niepushie jana jana hapa, nahisi ilikuwa ni Januari hapa ndo aliacha ngoma yake hiyo mwishoni, lakini na imeweza kufanya vizuri, na hata ukiangalia sasa hivi on trending namba 6 Tanzania kwenye music. Kwa hiyo inaendelea kufanya vizuri kwenye entertainment hapa nyumbani. Na uliweza kuhusika kwanza kwenye, tuliona mle ndani nini mama amehusika nini na zile za hapa na pale, anakuja kufungiwa mlango vitu kama na hivyo. Tungependa kujua kwanza ile story ilikuwa vipi mpaka wala jamaa wakaona kwamba wewe unafaa ukaonekane pale kwenye zile scene.
Yaani story aliyetunga story yake ndo alihitaji niwe naye au nicheze naye kama mama yake. Kwa hiyo sijui lengo lake la kutunga story mpaka aje anishirikishe. Yaani kifupi tu sijui lengo lake la kutunga story. Ya, lakini alinishirikisha. Sio mara ya kwanza, pia kwenye ngoma yake nyingine ile Nitatokaje nilikuwa nimehusika pia, lakini ilikutana na majanga ambayo nilikuwa nayo ya kifamilia pia, iliweza mimi nisishiriki kwenye ngoma ile. Lakini kwenye ngoma hii nyingine ya ipi tena? Hii ya kwenye Niepushie ilikuta nipo free kidogo, nikaona hapana, mtoto ameshanitegemea kwa mara pili, siwezi nikamwangusha.
Niepushie.
Kwa hiyo ikabidi niende nifanye kama alichokiandaa.
Unahisi ni changamoto gani ambayo ulipitia au mlipitia location kwenye maandalizi ya ile ngoma?
Kwenye maandalizi ya ile ngoma kulikuwa changamoto kwa kweli, maana ilikuwa kipindi mvua inanyesha sana. Kwanza mvua ilitusumbua, location walikuwa wameandaa tu iwe siku ngapi, siku 3, siku 2, ya ilikuwa siku 2, lakini ilikuja ikachukua siku 3 hadi 4 sababu ya mvua. Ilikuwa kwenye mida fulani hivi saa 7 mvua ikianza kunyesha inakuja kuisha mpaka mida saa 11, saa 12 mnajikuta mmerudi, na tulikuwa out kidogo ya kempo. Ya, kwa hiyo tulikuwa tumetoka kidogo, inabidi turudi nyumbani. Ila kuna wengine ambao walikuwa wanalala kule. Sasa mimi nimeacha familia, siwezi nikalala kule na sijaenda kwa sijaaga nyumbani au sijaaga watoto kwamba nitalala. Ikabidi mimi niwe naenda narudi, naenda narudi.
Kuna sehemu ulionekana pale, yani jamaa anakuja anafunga mlango, afu wewe ukaanguka ghafla benvu. Sawa, ile situation ya kutoka juu mpaka chini ile. Ilikupa changamoto gani au ilikupa mzozo gani ile?
Yaani mimi naweza nikasema hilo ni kawaida kwa sisi wasanii, kwa sababu mimi nilichukuliwa pale kama msanii. Ya, kwa hiyo hiyo ni yani ni kwa upande tu wa, yani kwa msanii yoyote ile ukicheza nani sini kama ile lazima hilo litokee kwa msanii yoyote ule. Yani pale nilishikwa na pressure. Yani pale story ilikuwa hivi. Kwa pale labda mmeona tu mtu amekuja amefunga mlango amumjui ni nani. Wengine waliniuliza hivi, yule alokuja kufunga mlango ni mme wako, mlicheza naye kama mme wako au alikuwa nani?
Story ilikuwaje sasa?
Ya, yule alikuja kufunga mlango pale ni baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba alikuja kudai hela, yani ya kodi ya nyumba. Baada akanikuta mimi ile kodi ya nyumba au ile hela sijafanikisha kuipata. Nikamwambia hapana. Kwa hiyo mimi nakuomba tu kidogo univumilie, mwanangu ameenda kutafuta, jioni akirudi hiyo hela tutakuletea. Hapana, haiwezekani. So siku zimeshakuwa nyingi, kwa hiyo mimi nyumba yangu nafunga, naomba uondoke. Sasa unajua zile stress za umefungiwa nyumba, hela hauna, mimi mwenyewe sijiwezi, mtoto ndo hivyo, yani namtegemea yule mtoto. Sasa mtoto na yeye anapotafutia huko mazingira anayokumbana nayo ndo kama hivyo. Kwa hiyo kile kilichotokea pale ni kwamba yule aliyofunga mlango ni baba mwenye nyumba, nimekosa nini? Hela ya kulipa nyumba. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa zile scene ambazo wewe ulizi act mle kwenye ule wimbo, ni scene gani ambayo ilikuvutia sana?
Ya hiyo sini ya kuanguka niliona niliipenda sana, lakini sijui kama ilienda vizuri au la, maana kwa upande wangu mimi siwezi nikajua. Mashabiki ndo watatoa comment wa kusema kwamba hapana, hapo ulienda vizuri, maana pale nilipata pressure nikawa nimedondoka hadi chini, nikapelekwa hospitalini na ndo ikachukulia kifo changu hiyo hiyo.
Maybe wasanii wengine wanaweza kapenda wafanye kazi na wewe. Sawa? Wangetaka wajue utaratibu na kwa vipi ili kukupata ili uonekane kwenye ngoma zao. Yaani njia za kufuata zile.
Njia za kufata nafikiri mimi na management. Na kama na management, unajua msanii yote ambaye yuko under management lazima awe na sheria za kumpata. Ya kama utapitia kwanza kwa manager au la, lakini cha kwanza ananipigia mimi simu ndio nampa maelekezo. Au naye na manager au tumalizane tu tuongee tumalize hivyo basi tu hilo. Yeah.
Wale wanangu ambao mnataka kumuona bi mkubwa kwenye amehusika kwenye ngoma zenu, mvutie waya kwenye simu tu, alafu yeye anakupatia bwana, hizi ndio njia za kupitia. Labda tumalize na ile hapa. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwenye Niepushie, yani ile situation kati yako wewe na yule dogo founder? Yani ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kutoka kwake kulingana na kazi ambayo anaifanya?
Ya, mimi niseme tu ni mtoto wetu au mtoto wangu anayefanya kazi vizuri tu. Ya, kulingana na kipaji chake na umri wake na maneno anayoyatoa kwanza hayafanani na umri wake. Yaani hicho nafikiri ni kitu ambacho kinawapushi watu wengi na kumchukulia tofauti, kwa sababu wanaona huu umri wa huyu mtoto na maneno anayoyaimba ni mambo labda yangeimba mtu ambaye ana miaka sijui 50 sijui mingapi, lakini wakiona hivyo ndo ile na inachukulia watu wengi sana kushangaa na kile kitu na kumuona yule mtoto ana kitu ndani yake. Ndio. Yeah.
Tule kuishi naye kwenye exclusive akasema kwamba ile teki ya kulia kipindi huko hospital pale umeshafariki, yeye akawa akalazimika alie, kwamba ile mchachafya sana. Sijui kuna idea fulani ulimtolea pale ili aweze kupata ile motisha ya kulia.
Ndio, mimi ni mwigizaji na yule ni mwanamuziki. Kwa hiyo kwenye vitu vya uigizaji mimi nikiwa pamoja na mwanamuziki na anaitakiwa afanye kitu kama cha mwigizaji, lazima nimpe mwelekeo, lazima nimwambie mpaka hichi kio hivi ufanye 1 2 3. Ndio. Kwa hiyo nilimuelekeza.
Tumaliza na hili hapa, nahisi tumeweza kuongea vya kutosha, na hiyo ndio ilikuwa topic ambayo tulikuwa tunataka tuijue kutoka kwako. 2024 ndio hivi tunaanza kusukuma lile gurudumu, na ukizingatia hapa kesho kesho hapa kuna zile sikukuu za wapendanao zile zinakuja kuja nini na mambo mengi sana huko mbele. Labda una kitu gani au una neno gani la kuachia mashabiki zako kulingana na kazi zako, kulingana na unavyoendelea kufanya nini vizuri kwenye tamthilia yako? Una lipi la kuachia mashabiki zako pia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Poa, kwanza nimependa sana na nimeshukuru kugusia hilo kwa sababu mimi tunaandaa sherehe ya kutoa tunzo kwa wasanii kwa ujumla. Nimesema tumeandaa, mimi kama mimi yani hapo nimetoka kwa upande wa uigizaji, nimeenda kwenye kamati ya recreation. Recreation ni kamati ambayo inaangalia sanaa kwa ujumla hapa kwetu. Kwa hiyo mimi kwenye kamati nimo. Kwa hiyo nataka niwaambie watangazaji, mashabiki wote kwa ujumla kwamba kuna kitu ambacho kinaandaliwa. Jamani, tuwe tunasaidiana kwa hichi. Kama kuna sherehe fulani, hususan sherehe ambayo inahusiana na sanaa, tuwe kwa kweli tuna vibe kwa sherehe hiyo, kwa kuichangamkia, unaona. Hususan tena nimependa sababu imekutana na siku ambayo itakuwa siku ya sherehe ya Valentine Day. Kwa hiyo Youth Center nawakaribisha sana, tutakuwa pale, mwaliko, yani mialiko ipo sana tu, kuna bei zipo tofauti tofauti. Single ni shilingi 10,000 kwenye mwaliko wetu, double ni shilingi 20,000, VIP mtu mmoja ni shilingi 15,000. Kwa hiyo niwalike wote, yani mje kwa kweli msapoti watoto wetu watakaopewa tunzo, tufurahie ili labda mwaka mwingine wengine wajitahidi kufanya zaidi vizuri na kujipa moyo wa kuendelea kufanya sanaa, labda na wenyewe kesho kesho kutwa watakuja wapewe nini tunzo kama wale watakaopata tunzo tarehe 14. Yani nawakaribisha sana, yani sana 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 sana. Niseme kwa upande wa mashabiki nawapenda wote walio sehemu yoyote, kila mtu anayeniangalia, anayefurahia kazi zangu, na mimi pia nampenda na mimi pia namfurahia. Ya, kwa hiyo tu nataka tu niambie mashabiki zetu kwamba wasituache, wasitutupilie, tunawategemea sana. Unajua kazi bila shabiki yani hiyo haipo. Maana unapofanya kazi yako unategemea watu waipende, waifurahie, ya, na wale watakaoifurahia ndio mashabiki zako. Kwa hiyo hicho kitu nakipenda sana, asanteni.
Asante sana kwa muda wako.
Ya, pia nashukuru na nyinyi kunitafuta ili tufanye kitu kama hichi.
Asante sana. Niseme tu hii ni Alobo Vibe na tunaendelea kuvaibika. Tumeambiwa tarehe 14 kuna jambo, tunzo zinatolewa. Wasanii toeni mawe makali, ngoma kali, yani ili uweze kuingia kwenye zile top 10 zile list zile. Hii ni Alobo Vibe TV na niseme tu asante kwa muda wako.